Usiogope. Kwa majina anaitwa Margaret Elias Msengi, ni mzaliwa wa Singida, kwa sasa naishi Mwanza.
Unaishi Mwanza, Margaret?
Ndiyo.
Karibu.
Mtume, mi nilihangaika sana kutafuta mtoto kwa muda mrefu.
Aha.
Mwanangu wa kwanza ni wa 2009. Baada ya hapo nilihangaika kutafuta mtoto kwa waganga, mahospitalini, sikufanikiwa. Baada ya kuijua hii madhabahu 2023, niliandika maombi 12 nikiendelea kufuatilia mafundisho ya mtumishi Boniface Mwamposa, nikapokea ujauzito.
Ndio. Ukapokea?
Ndiyo.
Aha.
Siku zilipofika za kujifungua, nilijifungua kirahisi sana. Niliandika maombi 12, Mungu anipe nesi sahihi.
Ndio.
Na kweli nilipata nesi sahihi, nikajifungua salama na mtoto wangu ni huyu hapa.
Pigieni Yesu makofi. Unayo furaha?
Ndiyo.
Ayaya. Aha.
Nikaandika tena maombi 12, ninunue TV kwa ajili ya kufuatilia ibada za mahali hapa.
Ndio.
Nikanunua. Nikaandika tena maombi nifungue biashara.
Aha.
Nikafungua, nikapata mtaji kirahisi, nikafungua biashara.
Aha.
Baada ya hapo, katika mfungo wa siku 30 wa mwezi ulioisha, siku ya niliandika maombi kwamba Mungu usiniaibishe, nisitoke kwenye hichi chumba cha upangaji nikapange tena chumba kingine.
Ah. Ndio.
Nataka nikitoka hapa niende kwenye nyumba yangu.
Ndio.
Na kweli Mungu alinitendea kabla sijamaliza mfungo. Ule mfungo ndo siku ya mwisho ya tarehe 10.
Ah.
Nilipata pesa kirahisi nikaenda kununua kiwanja.
Aha.
Kesho yake nikaenda kufungua ofisini kwangu asubuhi.
Ndio.
Nikakutana na panya.
Panya
Ndio.
kwenye ofisi.
Ndio.
Aha.
Nikawa kwa sababu nilikuwa nafuatilia, nasema kwamba nitaenda kwenye kongamano la kula keki mtumishi alilotangaza kabla ya kuanza tena biashara, ili nije ninunue mzigo mwingine tena nikaanze biashara.
Ndio. Aha. Amen. Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Pigeni Yesu makofi. Hebu tuone lile duka. Umefungua duka tayari?
Ndiyo. Mimi nilikuwa fundi tokea 2012, nikasahau tena kabisa kushona, nikaachana kabisa na hiyo kazi ya kushona.
Lakini Aha.
Nikaingia kwenye kazi ya uwakala wa agent wa mabasi kukatia tiketi.
Ukaacha shughuli yako.
Nikaacha kabisa. Nikaondoka na huko nyumbani ndo nikaenda Mwanza.
Aha.
Baada ya hapo, baada ya upako, nikajikuta kila kitu kinafunguka, natamani sana kushona.
Ukarudi kwenye ofisi yako.
Nikarudi kwenye ofisi yangu, nikasema naanzia, acha kulia, anza kuamini.
Umefungua na biashara. Nimeona pale umeandika nini pale? Hatuoni pale wewe mtu wa vio, mtu wa ya. Ai. Nyinyi watu. Acha kulia.
Anza kuamini.
Aha.
Namshukuru sana Mungu. Hata wale ndugu zangu waliokuwa wananitenga sasa hivi wananijali na kunipenda.
Amen. Amen. Njoo hapa. Yakata baba. Umefurahi? Aha. Lete mtoto. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto, na mbariki, atakuwa kima na hekima, akikupendeza Mungu na wanadamu, mtoto uwe baraka. Amen. Okay? Amen. Hallelujah.